Wakulima wa miwa katika bonde la Kilombero mkoani Morogoro wameiomba serikali kuwafikia na kutoa elimu ya namna bora ya kilimo cha zao hilo, kwani wakulima wengi wamekuwa wakilima bila tija kutokana na ukosefu wa elimu. Wakiongea na Uluguru Online Media mkoani hapa, wakulima hawa wanaeleza kuwa wamekuwa wakilima kwa mazoea huku wakiambulia kuvuna mazao yasiyo na tija kutokana na kukosa elimu ya mara kwa mara ya kilimo bora na matumizi sahihi ya mbolea na viuatilifu, huku wakieleza changamoto ya kipimo cha kiwango cha sukari katika mua ikiendelea kuwarudisha nyuma.
Muda ukifika labda mbolea tunapata kwenye ofisi zetu basi, lakini kufundishwa kilimo kilimaje hivi na hivi hatuna, zaidi ya kuja kama hapa ndio tunapata, tunajifunza, kumbe ndio hivi. Mara kuna kupima udongo, si hatujua kama kuna kupima udongo. Kwa ukifika hapa unajua kumbe udongo unapimwa. Ushirika pamoja mimi na yeye mwenzangu walokuwa juu, serikali yetu ndio wenyewe, si ndio yetu. Basi tupe elimu na sisi tuelimike. Tujue kumbe elimu hii, kumbe mua unatakiwa hivi na hivi na hivi. Basi tunasema tunaomba msaada huo kwenye serikali watufikirie hilo.
Mashamba darasa yaliyopo sasa hayatoshi kwa idadi ya wakulima wa miwa waliopo ni kubwa. Tunaomba wizara yako, tunaomba serikali yako iongeze bajeti na mafunzo kupitia Bodi ya Sukari, Taasisi ya Utafiti, Chuo cha Sukari na halmashauri za wilaya mbili ili kusaidia wakulima wetu.
Na tukiongelea sucrose, wataalamu wenyewe ndio wanalijua sucrose, lakini sisi wanatuambia tu sucrose ni utamu wa sukari mdogo, unaendana na malipo madogo. Lakini sasa kwa sisi gharama zetu tunazohudumia inakuwa tofauti kabisa na mapato tunayolipwa. Pia na makato vile vile yanakuwa makubwa mno. Tunakatwa makato makubwa kulingana hata zao lenyewe linaonekana halina tija, ila tunalima kwa mazoea kulingana na mfumo ushakamilika mfumo wa mua.
Sana. Mua gharama. Ingekuwa gharama nyepesi mbona tungelima kama watu wanavyolima mipunga. Mua una gharama, ukodishe shamba kwa mfano, upande mbegu wenyewe unanunua mraba 70,000 mraba mmoja. Shamba lina miraba 50, 55. Piga 70 mara 55. Alafu unakuja kuvuna geji 6. Yaani geji ya bua lile bua la mtoni, mabua tunajua mtoni ndio unakuja kupata kwenye mua. Unajiuliza, mua huu mimi nimehudumia mwanzo mpaka mwisho. Hii sita inatoka wapi? Sasa naangalia yule kapata 6, mimi nikija kuvunwa mchovu mimi ndo napata 5. Sijui umenielewa? Maana 6 zimetoka kwa wenzetu wenye mashamba wakubwa wakubwa mpata 6, wengine baadhi wadogo mpata 6. Sasa mimi mdogo ninayeanza hii 6 itanitosha na kuwa nimetupa gharama nyingi shambani. Yaani kwa kweli ndio hivyo, changamoto zetu ndio hizo.
Mkurugenzi wa biashara kampuni ya sukari Kilombero akaeleza hatua inayochukuliwa ili kuhakikisha changamoto ya kipimo hicho inatatuliwa, huku katibu tawala msaidizi kitengo cha uchumi na uzalishaji Dr. Rosalia akiwataka wadau wa zao hilo kuongeza mashamba darasa ili kuendelea kutoa elimu kwa wakulima.
Kulikuwa na kilio cha muda mrefu kutoka kwa wakulima katika vipimo vya wingi wa sukari katika mua, sucrose content. Hili tumelifanyia kazi kama kampuni na tumekwisha agiza vifaa vya kisasa kabisa vinavyotumia teknolojia ya near infrared ambayo ina uwezo wa kupima sukari ile na kupeleka taarifa moja kwa moja kwenye mfumo bila kumuhusisha binadamu. Maana malalamiko mengi yanakuja kwa sababu kuna watu wanakuwa involved kwenye process. Hivi vifaa vya kisasa vitafanya hii kazi bila kuhusisha uwepo wa mtu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakaweza kucheza na hivi vifaa tena.
Na pia mwashirikishe haya makampuni ya pembejeo kuweza kuweka mashamba darasa kwenye maeneo mbalimbali ya wakulima ili waweze kujifunza kwa vitendo zaidi, kwa sababu mashamba darasa yale yatawapa wakulima wetu elimu ya namna ya kuweza kulima kwa tija.
Mkurugenzi mkuu Bodi ya Sukari Tanzania akaeleza namna uboreshaji wa kiwanda cha Kilombero utakavyokwenda kuongeza uzalishaji wa sukari nchini.
Na katika hilo, Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Sukari tumepewa jukumu la kuongoza mapambano tukishirikiana na wadau walio katika tasnia ya sukari kuhakikisha kwamba tunatimiza azma hiyo. Utaona kwamba katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tumepewa jukumu la kufikia tani 700,000 ifikapo mwaka 2025-26. Lakini hadi sasa tumepambana kutoka tani 293,000 mwaka 2015 14-15 Hadi sasa tumeweza kuzalisha tani 460,000 kwa msimu uliopita. Ongezeko hili ni kubwa na inaonyesha ni jinsi gani wadau katika tasnia ya sukari wameshikana ili kuhakikisha kwamba tatizo la upungufu wa sukari nchini kwetu linakuwa ni historia.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Uluguru Online Media.